Kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama maeneo mengi ya vijijini ni moja kati ya changamoto zinazochangia kukwamisha maendeleo ya wakazi wa maeneo hayo. Kata ya Msangano yenye takribani jumla ya kaya 5,000 na vijiji 6 iliyopo wilayani Momba mkoa mpya wa Songwe inayotegemea mto huu wa Nkana unaopitia katika vijiji vya Ntinga, Chindi, Myunzi na Kawale na Msangano kwa ajili ya huduma za maji kwa wakazi wake. Hapa ni sehemu tu ya wakazi wa kata hii ya Msangano wanapaza kilio chao.
Kwa kweli huku yani maji ni ya tabu sana, maji ya kunywa yani kwa kweli tunachota mto Nkana ni mbali sana, mabomba hamna.
Kweli visima vilikuwepo huko nyuma, ni muda mrefu vimeharibika, lakini toka viharibike ni wakina mama wanapata shida jinsi ya uchotaji wa maji, kwa sababu wanakoenda ni mbali, wanaacha shughuli zao.
Mabomba sawa yalikuwepo, ila sasa bomba yenyewe ilikuwa moja. Labda zamani, mimi wakati mimi nazaliwa nilikuta bomba liko hapo karibu, ndo tulikuwa nalo lenyewe lilipo la shida, maji menyewe shida kutoka, afu sio salama, yanatoka mekundu, ni yako ovyo ovyo tu maji yenyewe watu.
Okay. Kwa hiyo shida ya maji hapa kwa kweli ni shida, bomba hili limechukua muda sana. Kwa hiyo kuharibika lazima itakuwa limeharibika kidogo, na maji yenyewe si mnayaona, maji unakunywa lakini yamekuwa ni kama maji ambayo yamechafuka kidogo.
Vilivyokuwepo hapo mwanzo vilikuwa visima 8, baadaye vikaendelea kuharibika mpaka vikabaki vitatu. Tuna kisima ambacho angalau kilikuwa kiko hai kwa muda mfupi, nacho kimeharibika, kiko katika kitongoji cha Mkuyuni, nacho kimeshaharibika, basi vimebaki vitatu.
Maji ni madogo, watu ni wengi, nahitaji bomba ziongezeke.
Kashangaa umetoka asubuhi saa 1 mpaka saa 10 hujarudi nyumbani. Hiki kisima kwa kweli hakitoshi kwa sababu kote huku kunategemea maji bomba moja hili hili. Unaona? Na yakikatika kote mpaka huko chini, wote wanategemea hili bomba. Bomba yenyewe una pampu, muda mwingine inakosekana maji hayapandi. Kwa hiyo unalitoa kwanza bomba, lipandishe maji ndio upampu. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni shida, ni changamoto kubwa.
Adrian Jungu ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Anaelezea namna ambavyo halmashauri yake ilivyojipanga kutatua tatizo la maji safi na salama kwa wananchi wake.
Kuhusu swala la maji kwenye wilaya yetu ya Momba, ni kweli tunayo changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji safi na salama. Mpaka sasa chini ya 50% ndio wanapata maji safi na salama. Tunayo miradi mbalimbali ambayo serikali yetu imeweza kuifadhili ili angalau kuweza kusambaza maji safi na salama kwa wananchi wetu. Kwa sasa tunayo miradi miwili mikubwa ambayo inaendelea. Tunao mradi wa Chitete ambapo ndio makao makuu hapa ya wilaya yetu, lakini pia tunayo mradi wa Tindingoma ambao nao unafadhiliwa na serikali kuu. Mpaka sasa mradi huu wa Chitete mkandarasi ameshindwa kuwa eneo la mradi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama matakwa ya mkataba anavyotaka, tumeuvunja ule mkataba na tumemtafuta sasa mkandarasi mwingine ili aweze kutekeleza mradi huu wa maji Chitete. Na tuliamua kufanya hivi baada ya kuona mahitaji ya watu ni makubwa, lakini mkandarasi inawezekana na miradi mingi. Tumejaribu kufanya ufuatiliaji, tumeona na miradi mingi maeneo mengine. Kwa tukaona huyu atatuchelewesha. Na shabaha yetu si mradi huu uende haraka ili wananchi waweze kupata huduma kwa wakati. Ama ule mradi wa Tindingoma ule unaendelea na mkandarasi yuko site sasa. Na mkataba ule unaisha tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2018. So miradi yote hii miwili ilikuwa inagharimu zaidi ya shilingi milioni 900 kama ikikamilika. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa maji ambao ukipatikana, ukifanikiwa huu utatusaidia kusambaza kwenye vijiji 21 vya wilaya yetu. Na kufikia vijiji hivyo 21, baki upatikanaji wa maji utakuwa ni 85% katika wilaya yetu ya Momba. Mradi huu tunauita Momba Group Water Supply Scheme. Ni mradi ambao unatoa maji katika mto Momba. Mto huu unatokea Zambia, kwa hiyo unapita katika wilaya yetu. Lakini tumejaribu kuomba utaalamu kutoka ofisi ya katibu waziri wa maji na umwagiliaji, na tumepata. Tumekuja wataalamu kutoka wizarani ambao tumefanya nao Upembuzi yakinifu wa huu mradi, na tumeshaandika tayari ule upembuzi yakinifu ambao tulishirikiana na wenzetu wa wizara, na sasa uko wizarani ili uweze kufuata taratibu zinazofuata. Kwa hiyo mradi huu tukiweza kufanikiwa nao utafikisha maji mpaka Kamsamba, mpaka Chole yatafika maji, kwa sababu maji haya yako upande wa juu. Lakini pia kuna tumeshachimba visima 7. Katika mradi ule wa visima kuna wa vijiji 10 tumechimba visima 7 ambavyo viwili vimeshaandaliwa ile detailed design ya huo mradi utakwendaje. Hapo ni Ikana. Ikana ni eneo ambalo ni jirani na pale ambapo tutakuwa na miradi ile ya kimkakati.
Taarifa hii ya Laudens Mkonda kutoka wilayani Momba mkoa mpya wa Songwe imesoma kwako nami Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto, wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.